Siku niliyoumwa nikaenda hospitali nikajifungua vizuri, ila shida ilionekana, daktari alimuona shida yake ilikuwa mdomo sungula. Karudi nyumbani nikakaa, ilikuwa Jumamosi, Jumapili nikamkagua mwanangu, mbona sijaona akojoe. Nikamfungua nguo nikawa namkagua, ndo nikamwona ana sehemu ya haja kubwa.
Ana sehemu ya haja kubwa.
Tukaona ana sehemu ya haja kubwa, nikamuelezea mama, tukarudi tena hospitali. Daktari akatuandikia rufaa, tukaenda hospitali kubwa ya Morogoro.
Mtazamaji wa DTV, nimefika mkoani Morogoro kwa dada yangu. Nadhani watu wengi sana wakimuona wanamkumbuka na mtoto wake. Ni mwaka mmoja umepita, eh? Miezi 7, ni miezi 7 imepita hivi, na hii familia nilioji siku ya kwanza kabisa. Mtoto wake alikuwa ana changamoto nyingi kama mnaona picha zake hapo. Alikuwa na ule mdomo sungula na macho yake alikuwa hayaoni, lakini akawa anatibiwa kitu kimoja kimoja. Tulifanikisha kutafuta bima, lakini bima yake ikawa ni ile ndogo, sio zile bima kubwa ambayo inaweza ikafanikisha operesheni wake wa yale macho. Kwa hiyo leo nikasema ndani ya miezi 6 ikapita, nikaambia mkimaliza ile mdomo wazi ikishakaa sawa, basi nitakuja tena kuombea michango kwa ajili tu ya kufanikisha macho yake binti huyu haweze kuona. Nika binti kadogo sana. Kana muda gani sasa hivi?
Ana miezi 8.
Miezi 8, ni miezi 9. Miezi 9, na kile kipindi cha kwanza alikuja alikuwa na miezi mingapi?
Alikuwa na miezi 2.
Miezi 2. Sasa hivi ana miezi 9. Kwa hiyo jamani, amekuwa, na kama unamuona hapa ni kadogo dogo kenyewe. Anko.
Salama.
Vipi hali?
Nzuri kabisa.
Za masiku.
Za masiku, Mungu mwema anatupambania.
Unaendeleaje?
Sisi tunaendelea vizuri Mungu.
Nilikupromise nikwambia nitakuja Morogoro. Umeniona nimekuja.
Ni kweli nimekuona, karibu sana.
Ni siku nyingi sana.
Ni siku nyingi ila
Za tangia siku yetu tulivyoachana mimi na wewe, hebu nipe process zako za hospitalini, nikutumia hela ya bima, hebu nielezee yote ilikuwaje mpaka leo mtoto wako amekuwa hivi.
basi pale mlionichangia bima nikaenda nikamkatia bima, tukafuatilia kule Muhimbili kwa sababu kwenye haja kubwa na nani bado nahudhuria kliniki, ila mdomo sungula tayari amesharekebishwa kule hospitali ya Edward Mchaudi. Namshukuru Mungu ashapata huduma ya midomo ya nje, bado midomo ya ndani. Kwa hapa nahudhuria kliniki ya macho kule Muhimbili tarehe 11 mwezi wa 12. Tawasema anaweza akafanyiwa operation ya macho kule.
Tarehe 11 mwezi wa 12 naweza kufanya operation ya macho.
Ya macho.
Na upande wa haja kubwa,
Haja kubwa nayo naenda kliniki kwa sababu zimefungamana yote. Tarehe 11 mwezi wa 12 nitaenda kuwasikiza haja kubwa ataniambia.
mtaenda zote, si ndio?
Maana haja kubwa ameniambia akishafanyiwa ya macho nitasubiri miezi 6 akiwa sawa ndo haja kubwa atapanga kwamba na wao wamfanyie lini.
Wanafanya lini? Sawa, lakini ukiangalia mwenendo wa mtoto wako tangia amefanyiwa iye mdomo wazi, upumuaji wake upoje?
Upumuaji wake namshukuru Mungu anapumua vizuri, sema akiwa na mafua ndo huwa shida kwenye kupumua kwa sababu
Hata leo namuona na mafua bado hajaisha.
bado hajaisha bado. Maana
Unatamanigi siku moja kumuona mtoto wako naye akifumbua macho akiwa kama watoto wengine, si ndio?
natamani sana mwanangu siku moja afumbue macho aone kama watoto wengine.
Na huyu pia mtoto wako.
Na huyu pia mtoto wangu wa kwanza.
Huyu ndo wa kwanza huyu binti. Anaitwa nani?
Anaitwa Olness.
What's name? Oh, dada, mambo?
Poa.
Naitwa nani?
Oli.
Unasoma darasa ngapi?
La tano.
La 5. Wewe, moja jumlisha moja ngapi?
Moja.
Wewe ni muongo wewe. Unatamanigi kuwa nani ukiwa mkubwa? Shule unapenda somo gani shuleni? Bado hajaanza shule.
Bado hajaanza shule.
Mwanzishe sasa hivi ana miaka mingapi?
Ana miaka 3.
Miaka 3. Basi mjitahidi mumwanzishe na yeye shule kidogo, mradi sona akili yake ishaanza sasa kukua kua. Akianza shule mapema itamsaidia, si ndio?
Itamsaidia kweli sana ucho.
Ni muda gani mtoto wako huwa analia sana huyu mdogo?
Akilia akiwa na njaa.
Ndio huwa anasumbua, lakini ukiwa na maziwa, kopo la maziwa ukimyeyushia au uji, anakaa anatulia, na mtu yeyote anaweza akakaa naye.
Akakaa naye. Na huwa nyie watu wote amewakalili vipi kama huyu ni mama yangu, huyu ni baba yangu?
Kwa kumuongelesha michezo michezo, kwa sababu kuna muda anakaa anacheza naye kwa anakutambua hivyo.
Anatambua huyu ni baba, huyu ni mama. Haya bwana, ulituambia una mume wako, si ndio? Ambaye ni baba watoto hao wote wawili, si ndio? Haya sawa, nilibahatika tu kuongea naye kwenye simu, japo mimi sijaongea naye ile live kabisa, kukutana hivi tu ndio leo siku ya kwanza nakutana naye. Na kipindi kile alikuwa anafanya kazi ya machungwa, si ndio?
Ndiyo.
Alikuwa anauza machungwa kwenye ya baskeli, si ndio? Lakini sasa hivi
Sasa hivi ana biashara cha nani, mashuka, anauza mashuka, sema mtaji wake ni mdogo sana, huwezi ukakizi. Ila ndio hivyo tunapata kidogo kidogo tu, tunapata hela ya kula.
Haya. Na sasa hivi kama ukihitaji watu wa kusapoti kuhusu mtoto wako, unahitaji wa kusapoti nini?
Kwa sasa hivi nilikuwa nahitaji wanisapoti hela ya mtaji wa mume wangu, awe na mtaji ili kuweza mtaji wa kuweza kukizi kumnunulia maziwa na mahitaji mengine.
Kwa ajili mume aweze kufanya biashara, mradi nyinyi muendelee kupata chakula, mradi aweze kumhudumia mtoto wake, si ndio?
Ndiyo.
Na kuhusu matibabu ya mtoto?
Na kuhusu matibabu ya mtoto pia nilikuwa naomba msaada, kwa sababu bima tuliyokata ni ndogo, haiwezi ikakizi operation yake ya macho. Kwa tunaomba msaada Watanzania wenzangu wenye moyo safi waweze kunisapoti ili mwanangu aweze kufanyiwa operation na kuweza kuona kama watoto wengine.
Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, binti nadhani nimemwona hapa alikuwa analialia. Dada, dada alia nini jamani? Tata Juli, acha basi kunyonya kidole. Au ndo hiyo njaa. Oya, oya. Ngoja sasa niongee na kaka hapa. Kaka, habari ya wewe?
Salama, habari yako ndugu?
Safi mzima.
Mimi mzima, nashukuru Mungu.
Pole kwanza na changamoto zote.
Nashukuru ni kama imekuwa sehemu ya maisha yetu. Na nyewe poleni kwa safari na karibuni.
Asante sana. Niliongea na wewe mara mwisho kwenye simu nadhani miezi 6 iliyopita nyuma huko. Niliongea nawe kwenye simu na situation ulionielezea kipindi cha nyuma iko ni situation mbaya sana, kwa sababu ulikopo huna uwezo wa kumtibu mtoto wako na ulikopo biashara unaitegemea ilikuwa ni machungwa tu. Lakini namshukuru Mungu tulipiga kelele kwa Watanzania wakakusapoti bima, japo bima yenyewe ilikuwa ni ndogo, haiwezi kukidhi mahitaji yote. Tukasema basi kama ikiwezekana tusolve kitu kimoja, tukasolve ya mdomo wazi. Sasa hivi bado upasuaji mkubwa wa macho. Na madaktari wamekwambiaje kuhusu kwenye upasuaji wa macho wa mtoto wako?
Upasuaji wa macho ametuandikia tarehe, huwa tulikuwa tunahudhuria kliniki kuanzia kipindi kile mmewacha. Kwa hiyo watuambia tarehe 11 mwezi wa 12 tuhudhurie kliniki. Kila kliniki kama tutakuwa na utayari wa kifedha tunaweza tukafanyia operation.
Ndio.
Kwa hiyo kama tutakuwa bado tutasogezwa mbele zaidi.
Sogeza mbele kidogo. Advantage waliokupa anaweza akaona au asione?
Kwenye macho wasema kuna yote mawili yanawezekana, ila kikubwa wao wanafanya, ila kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ila ni kiukubwa yangu mtoto wangu aone.
Aone. Hicho ndo unachokitamani.
Hiyo ni kitu ambacho nakitamani. Kwa kama kuna daktari mabingwa zaidi, kama kuna msaada mkubwa zaidi wa kutibiwa, nitashukuru.
Tashukuru.
Ndio.
Haya bana, mimi naamini kwa kuwa kuna watu wengi sana wanakutazama hapa kupitia DTV, watakusapoti kwa hali na mali. Una miaka mingapi sasa hivi brother?
Na miaka 29.
Basi ni bado mdogo, bado kijana kabisa. Sasa hivi inabidi usapotiwe mradi tu uweze kulea watoto wako hao wawili na uweze pia kumsaidia mtoto wako. Biashara kubwa ambayo inakufanya unaendelea kulipa kodi, kulisha familia ni biashara gani?
Mimi kwa lugha nyingine naweza kusema mjasiriamali, ila lugha ya mtaani nasema machinga.
Machinga.
Ila muda mwingine biashara inapokuwa ngumu, mtaji unakosa kutokana na changamoto maziwa na vitu vingine, unajikuta unaenda kutafuta hata vibarua mradi upate chochote kitu ila watoto wale.
Wale.
Kwa sababu sasa hivi ni machinga, huwa natembeza mashuka, muda mwingine naweza nikapata hata pisi mbili tatu za kuweza kujiendesha mwenyewe, lakini ninapokosa unaweza kaenda kuchukua hata kwa mtu za kuazima mbili tatu kuzungusha, ukipata faida na kula inabaki
Sasa hivi unajihusisha na nini?
Unampa.
Unampa mwenyewe.
Kwa maana mtaji ni ule wa kwenda dukani. Bwana, mtu ambaye amekuzoea, naomba pisi mbili, unachukua pisi mbili unatembeza mtaani, ukipata unauza kama ile kama 15,000 unauza labda 18,000. Ukipata ile 6,000 yako unarudi nyumbani unapeleka hela yake dukani, unarudi unakula, si ndio?
Ndio, ndio.
Lakini yote kwa yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa bado una watoto wawili hapa, una mke, unalipa kodi na watu wanakutegemea wengine. Cha kumshukuru Mungu unapata riziki unakula, si ndio?
Ndio kabisa.
Kikubwa hapa sasa hivi tuangalie matibabu ya mtoto wako, kwa sababu hili lako kwako ni kubwa sana, hauwezi kulimudu mwenyewe mpaka watu ambao watakupa support, si ndio?
Ndio, ndio.
Unadhani ni biashara gani nzuri ambayo unaweza ukasapotiwa wewe ukakaa ukafanya afu ikawa ya uhakika kutokupa kukosa pesa kabisa nyumbani ya matumizi?
Uzuri sisi ni watoto wa mtaani. Kwa hiyo huwa tuna fursa nyingi tunaziona. Ukiachana na kazi ya machinga ambayo kuna kupasa na kuna kupata na kukosa, pia natamani siku moja pia hata ningepata mtaji wa kilimo ya bustani.
Kilimo cha bustani kipo vizuri.
Kipo vizuri.
Maximum yake ya kilimo cha bustani upate kama shilingi ngapi?
Kilimo cha bustani ukipata, kwa sababu nishai kuulizia mashine, ukipata mpira, ukipata kama 800,000 inaweza kukumudu.
800,000.
Uwe na mashine kwako mwenyewe, mpira na mtaji wa kuanzia.
Na shamba una kodi.
Na shamba unakodi.
Kwa maana hiyo maximum 800,000 unakuwa unafungua nani?
Kwa sababu Morogoro yetu kuna mashamba yapo pembezoni ya mji tu karibu karibu, unaweza ukamudu.
Kwa muda. Kwa maana 800,000 tukipata biashara unafanya.
800,000 ukifuata unafanya biashara.
Mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia kaka yangu hapa. Tumsupport. Nadhani hii 800,000 hata mtu mmoja anaweza akatoa akaniambia, Fabi, chukua hii 800,000 mpe kaka huyu aweze kufanya biashara. Akifanya biashara, naamini biashara yake itamsaidia mtoto huyu unayemuona hapa mdogo, itamsaidia pia na mtoto mwingine huyu, itamsaidia pia na huyu mama wa watoto watakula. Endapo utakamsupport huyu biashara itakuwa ni baraka kwenu, kwa sababu utakuwa umemlisha huyu, umemlisha huyu, umemlisha na huyu. Nafsi zao ambazo zikilizika, wakiwa wamefurahi, wamekula, wameshiba, basi we Mungu anazidi kukuongezea zaidi. Kwa hiyo naomba ndugu zangu watazamaji wa DTV, tuwasapoti ndugu zetu hawa. Namba zao za simu tutaziweka hapa, tutazitaja, tukawa zinapita hapo chini, mradi tu kuweza kuwasapoti hawa watu waweze kupata mtaji na waweze kujikimu maisha yao. Hapa kodi unalipa shilingi
Hapa kwetu tunalipa 25,000.
25,000. Na umeme pia baba, si ndio?
Umeme, yani umeme, maji na kukalculate kwa mwezi kama 37,000.
37,000 kwa mwezi. Na hapo una muda gani?
Kuanzia huyu azaliwe mwezi wa pili tupo hapa.
Mpo hapa
Kwa hiyo tuna miezi kama 9, kama 9 8.
miezi 9. Basi sawa, hamna shida. Kikubwa haswa tunachohitaji ni biashara. Upate biashara na matibabu ya mtoto wako, si ndio?
Ndio, ndio.
Basi sasa hebu tutajie namba yako ya simu ambayo hata mtu yote hapa akitaka kusapoti chochote anakupigia simu, mambo mengine yanaendelea.
Sawa. Ni 07 86 41 66 70.
70. Haya sawa, mama, una kitu gani cha kuambia watu wanaotazama hapa kupitia DTV?
Mimi ninachowaomba Watanzania wenzangu, naomba mnisapoti kwa vyote nilivyowaomba. Watanzania wote wenye mioyo safi, kutoa ni moyo, na wote watakaonisaidia Mungu awabariki na kuwazidishia katika kipato chao.
Amina. Mtazamaji wa DTV, nadhani nimeongea na familia, nimeongea na mama, nimeongea na baba hapa na mtoto pia huyu hapa nimeongea naye. Huyu pia angekuwa anaongea ningemsikia leo naye anaongea, lakini kikubwa haswa ni kuendelea kusupport wale watu ambao wana mazingira magumu. Huyu mama bwana, tulianza naye mtoto wake tangia yuko mchanga na ana miezi 2, na mpaka sasa hivi ana miezi 9. Kwa hiyo tuendelee kusupport watu ambao wanahitaji msaada. Mtoto huyu ni mdogo sana, ana miezi 9 sasa hivi, akifanyiwa upasuaji kwa umri wake kama huu itakuwa ni vizuri sana. Anatamani yani hata siku moja na yeye aone. Akiona mtoto itakuwa ni vizuri. Ukimsupport mtoto kwenye kuona itakuwa umefanya baraka kubwa sana kwa ajili ya huyu tu mtoto. Kwa hiyo tuendelee kusupport wale watu wote ambao wanahitaji msaada na watu wote ambao wanahitaji support kupitia hapa hapa DTV. Ukiwa na 1000, 2000, 3000, 4000, itumie familia. Namba zao za simu wamezitaja hapa, wapigie simu direct. Unaweza ukapigiwa simu akapokea baba au akapokea mama, hiyo tujue ni familia. Kwa hiyo ukisupport hii familia itakuwa ni vizuri sana.
Kwa endelea nami kupitia hapa DTV. Mimi naitwa Fabian, hapa tulipo ni Morogoro. Tuko Morogoro. Kwa hiyo ina maana wewe hata kama mtu wa Morogoro ambao unawajua, unasema bwana, mimi nataka nije kuwaletea chakula, kuwaletea nini chochote, basi wapigie simu waletee, wako Morogoro. Kisha bwana, Morogoro ni mbali, mimi siwezi kufika, na watumie hela chakula, basi watumie, mradi tu uweze kuwakimu katika mambo yao. Endelea nami kupitia hapa DTV. Naitwa Fabian Saka, behind the camera niko na Damu Sen. Until the next time.